Karibu tena wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, bega kwa bega, tano kwa tano. Tuko katika kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa, na wimbo huu ni katika lugha ya Kibembe, unasema vitu vyangu mimi unavichukia kwa nini? Jirani wanzombela ye, jirani wanzombela ye, jirani bole bosutwa obe, jirani wanzombela ye, jirani bole bosutwa ye, wanzombela ye. Karibu tena ni ndugu Hamisi Masa ambao tuko mbele zenu katika kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa, na leo tuko kabisa bega kwa bega, tano na kwa tano na Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine Beto Kongaser, bega kwa bega, tano kwa tano. Sasa ndugu, tujaribu kwanza kutafuta kwenye mtandao kwa sasa, tujaribu kuona kitu gani ambacho kinazungumziwa leo, na kwa hiyo tutaelekea kabisa kwenye mtandao tusikie mazungumzo ya wandugu ambao wanazungumza. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Radio Television Ngyoku, usitoke kabisa hewani, tupate kufata hao wandugu na hiyo tusikilize.
J'ai trouvé votre numéro à travers le groupe Barkarnis congolais. Vraiment, moi aussi, je suis congolais, nationalité Banyamulenge.
Banyamulenge n'existe pas.
Existe.
Non, il n'y a pas. Je ne veux pas que vous m'appeliez pour me dire que vous êtes de nationalité Banyamulenge. Non.
Non, non, nationalité congolaise, mais tribu Banyamulenge.
Les tribus Banyamulenge n'existent pas. Vous êtes d'accord avec moi que ça n'existe pas. Nous avons 450 tribus au Congo. Il n'y a pas une tribu qui s'appelle Banyamulenge. Banyamulenge n'existe pas au Congo. Donc, ça, ce sont des concepts.
Qui vous a trompé?
Non, c'est vous.
Qui vous a
C'est vous qui êtes trompé. Il y a même essayé de suivre même votre Gisaro, que son père a créé ça. Gisaro avec Deo, attendez. Gisaro avec Deo, avec Deo, avec Deo, avec Deo Mukiza.
Actuellement, ministre des infrastructures.
Voilà. Ils ont même reconnu ça, eux-mêmes que non. Ils ont changé de nom. Ils ont voulu cette appellation pour différencier les Tutsis du Rwanda et les Tutsis qui vivent au Congo. La vidéo existe, vous le savez. Alors, si vous m'appelez, ne me parlez pas que nous sommes des nationalités congolaises, des tribus Banyamulenge. Ça n'existe pas. Ça, c'est Félix Tshisekedi qui vous donne des ailes comme ça. Vous êtes des Tutsis, vous êtes des Tutsis, vous êtes des Tutsis.
Est-ce que Tshisekedi, ce n'est pas lui qui dirige le Congo?
C'est lui qui dirige le Congo, mais lui n'a pas à venir.
Lui aussi n'est pas congolais.
Ce n'est pas à lui, ce n'est pas à Félix Tshisekedi de créer des tribus au Congo. Félix Tshisekedi est né, il a...
Non.
Ce n'est pas à Félix Tshisekedi parce que vous faites allusion que non, les tribus Banyamulenge. Ça, je vous dis, ça n'existe pas. On est d'accord ou pas?
Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, wale ambao wanaotufata katika lugha ya Kimombo, hapo wanazungumza wandugu wawili. Mmoja alimuita kwenye simu, ni kusema kwamba niliona namba yako kwenye mtandao, kwenye group ambao tuko ndani, alafu akamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi niko nationalité Banyamulenge. Kisha akamwambia kwamba hakukwake nationalité Banyamulenge, akasema ndiyo, kuko tribu Wanyamulenge. Naye akasema hapana, sisi hatuko Mkongo hamuna tribu Banyamulenge, munakuwa 450, yani 450 tribu. Hakuja kuwa Banyamulenge. Alafu akasema ndiyo, si Felix Tshisekedi rais ndio alisema ile, alafu naye akamwambia Rais Tshisekedi yeye hawezi, hana ile ruhusa ya kusema hivyo.
Vous êtes de quelle chefferie? Quel est votre dialecte? Quel est votre village? Voilà, là vous êtes silencieux parce qu'il n'y en a pas. Donc, Je vais être clair avec vous. Vous m'appelez la nuit comme ça, vous me dites que vous êtes Banyamulenge, tribu Banyamulenge au Congo, non. Étant que Rwandais, vous pouvez acquérir la nationalité congolaise, je dis bien. Mais d'origine reste rwandaise. Vous êtes d'origine rwandaise. Vous pouvez habiter au Congo, oui. Vous pouvez acquérir la nationalité.
Wandugu watazamaji, hapo munasikia waliuliza ndugu yule anayejiita Munyamulenge, wakamuuliza kijiji wako mchefferie gani, groupement gani, collectivité gani, tarafa, alafu yote hayo huyo ndugu akayakosa kabisa, alafu akanyamaza. Kwa hiyo tunapenda kuzungumzia wandugu wote wanaotufata ya kwamba kabila la Wanyamulenge ni kabila ambalo ile jina lilitungwa, na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, anasema ya kwamba Wanyamulenge ni Wakongomani, yaani amekubali Wanyamulenge ni Wakongomani, lakini binafsi yeye anajua tuko kabila 450, 450 tribus. Kwa ile 50 tribus hakujaongezeka mmoja. Kwa hiyo Rais Tshisekedi wakati anakubali, alafu mimi Amisi siwezi kukataa maneno ya Felix Tshisekedi. Hivi yeye amekubali Wanyamulenge ni Wakongomani, na mimi nimesema kweli Wanyamulenge ni Wakongomani. Sasa wanaishi katika tarafa la Fizi. Naye Rais Felix Tshisekedi alisema hivi kwa miaka iliyopita ya kwamba ni vita ya wafugaji na walimaji. Yaani hivi vita ambavyo viko tarafani Fizi ni vita vya walimaji na wafugaji wanaofuga ng'ombe zao, alafu zile ng'ombe zikiingia kwenye mashamba ya walimaji, yani Wabembe, hapo inaleta chokochoko na vita. Kwa hiyo Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, heshima zako mheshimiwa, umeamua vizuri sana jinsi ulivyosema ya kwamba Wanyamulenge ni Wakongomani. Angalau Wakongomani wako wanakataa, na angalau Gapangwa Gérôme alikataa, lakini Rais Tshisekedi unakubali kwamba ni Wakongomani. Tunashukuru tena zaidi. Sasa Wakongomani ambao wamejiita Wanyamulenge ni katika tarafa la Uvira, yani wao ni wananchi wa Uvira, yani Mulenge ni mlima wa Wavira huko upande wa Remera huko juu. Kwa hiyo unafanya vizuri sana Rais Felix Tshisekedi. Angalau Gapangwa Gérôme hakubali kabisa maneno ya kuitwa Banyamulenge. Kwa hiyo tujaribu kwanza kumutafuta Gapangwa Gérôme apate kutuzungumzia kinaganaga.
Dushimiye Imana cyane kubona uko Évêque Gapangwa yavuze. Gapangwa iwe ni umuntu w'Imana, yemeye Imana, akunda kuvuga ukuri. Hari abantu bari bavuga ati ngo turabapastere, abandi bakavuga ngo baza bavugana n'Imana, ariko bahaye bavuga ibinyoma. Ariko Gapangwa yavuze ukuri, abwiye abantu ukuri. Abanyarwanda bitwa Abanyamurenge, nimurebe, nimugaruke, mureke kuvuga ibinyoma. Nta muntu aba n'umwe mu isi woja kuvuga ngo aje kwindura umurara wiwe cyangwa ubwoko bwiwe, kandi nibyo nani Gapangwa aha yabwira abantu. Ariko reka Imana vraiment, Imana imufashe muri ibyo aha yavuga, ariko arabwira abantu ukuri. Ndi Umunyarwanda, njyewe nza nibuka twari dukiri abana bake, tuzi ko uburenge n'indwara y'inka. Aho uburenge indwara y'inka, Uyu munsi tusigaye tuvuga ati ngo tubaye Abanyamurenge, ngo uburenge bwarahindutse indwara y'inka, ubaye ubwoko bw'abantu. Ibyo ni ibintu bitejeje isoni. Ndi Umunyarwanda, reka mvuge ndi Umunyarwanda. Muri Kongo hariho Abanyarwanda, hari Abafurero, Ababembe, Abarundi n'ayandi moko. Ariko umuntu ukomeye, umuntu w'umugabo, umuntu wemeye Imana akaja kuvuga ati ngo oye, njyewe narahindutse, sindi Umunyarwanda, mbaye Umunyamurenge. Ibyo ni ibintu bitejeje isoni. Icyo nico nari nkeneye.
Wandugu watazamaji wasiosikia Kinyarwanda, huyo ni Mheshimiwa Gapangwa Gérôme ambaye yeye ni askofu mkuu wa kwanza kwa Wanyarwanda. Amekanusha wazi ya kwamba tuitwe Wanyarwanda tusiitwe Wanyamulenge. Sasa Munyarwanda binafsi anasema waitwe Wanyarwanda. Rais Felix Tshisekedi anasema waitwe Wanyamulenge. Sasa Amisi Mwanuke, sababu Tshisekedi ni rais wangu na mimi nimekubali waitwe Wanyamulenge. Sasa ni kusema ni wenyeji wa Mulenge, ni wakaaji wa Mulenge. Walienda tarafani Fizi kwenda kutafuta ni chakula cha ng'ombe, alafu huko mizozo ikaanza na vita. Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine Béton, huko kwetu wanakuita Kongaser Egogo Bic Rouge, na kuomba mheshimiwa, sababu ya kuleta amani tarafani Fizi pasiwe vita, na unakubali hawa watu ni Wanyamulenge. Wanyamulenge ni wenyeji wa Mulenge. Kwa hiyo rais, tunakuomba tafadhali, hawa wandugu kwa kutafuta amani katika madaraka yako kwa muhula wako wa miaka ingine 5 ambao tumekupa sisi Wakongomani, ili mashariki mwa Kongo pawa amani, chukua hawa watu warudi kwao Mulenge. Ni Wanyamulenge, sio watoto wa Fizi. Na kwa sababu rais umepinga maneno ya askofu mkuu Gapangwa Gérôme, kwa hiyo mimi Amisi nina support maneno yako, sababu uko rais wangu, siwezi kukupinga. Wewe ni baba wa Kongo na kila ambacho unasema kinabaki vile. Kwa hiyo tunakuomba kwa kutafuta amani mashariki mwa Kongo, Rais Felix Tshisekedi, baba wa taifa, chukua hawa wandugu ambao waliishi miaka mirefu tarafani Fizi na huko kukazuka vita, warudi kwao Mulenge. Tafadhali mheshimiwa, tafadhali Rais Tshisekedi, itatuletea amani na utaona amani itaingia mashariki mwa Kongo. Tarafani Fizi kutakuwa vita, hata huko Bafuliru hawatafanya vita, sababu wote ni watoto wa nafasi moja. Sisi tuko na Wabuyu, sisi Wabembe tuko na Wabuyu, tuko na Wazoba, tuko na Wabwari, lakini utaangalia kwa ile karte ya zamani hakuna Munyamulenge. Tulijua kama kuko Wanyarwanda, lakini rais unatuletea ufunuo mpya ya kwamba hakuna Mnyarwanda huko tarafani Fizi, kuko Wanyamulenge. Rais unafanya kitu kizuri sana, umetufunulia mambo mazuri. Kwa hiyo Wanyamulenge wakati wanaleta vita, ni afadhali warudi Mulenge, huko watakaa vizuri. Kuna wale ambao wako Bwegera, wanaishi Bwegera kwa amani, wako milimani. Alafu wale ambao walikuja upande wa tarafa la Fizi, Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi, kwa kutafuta amani, tunakuomba sisi watoto wa Fizi urudishe hawa watu kwa mlima wao wa Mulenge, wataishi na amani, wataishi vizuri. Sisi hatukatae Wakongomani kuishi tarafani Fizi, tunakubali, lakini hatutaki Mkongomani ambaye anakuja na vita. Hatutaki Mkongomani ambaye anakuja kuua. Hatutaki Mkongomani ambaye anataka kuvamia udongo. Na kwa sababu Gapangwa alisema kweli, alafu wewe unapinga mheshimiwa, basi tunakuomba tafadhali, kwa heshima zote ambao tumekupa, chukua hawa wandugu warudi kwao. Kwao si Rwanda, hawako watoto wa Rwanda.
Kufatana na Rais Félix Tshisekedi, maneno zako, heshima zako mheshimiwa, hawako Wanyarwanda, ni Wakongomani, lakini wenyeji wa mji umeitwa Mulenge, na kwa kutafuta amani watu wa Mulenge wabaki Mulenge, amani itakuwa na maendeleo itaingia tarafani Fizi iwe Uvira. Kwa hiyo tutapata kumalizia kwa maneno ya Mheshimiwa Gapangwa Gérôme ili tupate kutekeleza kwa kumaliza kipindi chetu hiki ambacho tumepeleka kwa Rais Félix Tshisekedi ya kwamba umeongea mambo mazuri na yanapendeza na yanafaa ya kuambia mkongomani wowote ambaye anatufata kwa makini ya kwamba hawa wandugu kweli wanaitwa Wanyamulenge kadiri gisi Rais Félix Tshisekedi anasema. Na hata kama Gapangwa anapinga kukwake Munyamulenge, sisi Gapangwa si rais wetu, rais wetu ni Félix Tshisekedi na sisi tunamsapoti, tuko nyuma yake. Kwa hiyo achukue Wanyamulenge awarudishe Mulenge. Tufate Gapangwa Gérôme yale anao yazungumza.
Dushimiye Imana cyane kubona uko Evêque Gapangwa yavuze. Gapangwa iwe ni umuntu w'Imana, yemeye Imana, akunda kuvuga ukuri. Hari abantu baba bavuga ati ngo turi abapasiteri, abandi bakavuga ngo baza bavugana n'Imana, ariko bahaye bavuga ibinyoma. Ariko Gapangwa yavuze ukuri, abwiye abantu ukuri. Abanyarwanda bitwa Abanyamurenge, nimurebe, nimugaruke, mureke kuvuga ibinyoma. Nta muntu aba n'umwe mu isi woja kuvuga ngo aje kwindura umurara wiwe cyangwa ubwoko bwiwe. Kandi nibyo nani Gapangwa aha yabwira abantu. Ariko reka Imana vraiment, Imana imufashe muri ibyo aha yavuga, ariko arabwira abantu ukuri. Ndi Umunyarwanda njyewe, nza nibuka twari dukiri abana bake, tuzi ko uburenge n'indwara y'inka.
Wandugu munaotuita kwa makini direct, tuko kwenye radio television Ngyoku International.
Uburenge
Alafu wandugu wanaotuita wako wanatufata kwa makini, munaweza. Kwa hiyo tunaona namba zako umeingia kabisa. Sijue kama ulitafuta sema nini, tuko kwenye mtandao, kwenye television en direct. Kwa hiyo tunaweza kupokea simu nyuma, tumalize kwanza kipindi chetu cha kusikiliza.
Abafurero, Ababembe, Abarundi n'ayandi moko, ariko umuntu ukomeye, umuntu w'umugabo, umuntu wemeye Imana akaja kuvuga ati ngo oye, njyewe narahindutse, sindi Umunyarwanda, mbaye Umunyamurenge. Ibyo ni ibintu bitejeje isoni.
Wandugu watazamaji, wandugu zetu wa Fuliro, wandugu zetu wa Bembe, wandugu zetu wa Bwari, wa Zoba, wa Buyu, wa Vira, Bamushi ambao walikuwa wakiitwa Banyabongo. Kwa sasa tunawasalimu wandugu ambao wako popote, wako Ulaya, wako Amerika. Vipindi vyetu vya uchambuzi wa siasa leo tulikuwa tukisema ya kwamba Wanyamulenge warudi Mulenge, basi kama wao ni Wakongomani, hata kama Gapangwa Gérôme anasema akuku wake Munyamulenge, kuko Munyarwanda ambaye anaishi Kongo, kama vile kuko Warundi, plaine ya Ruzizi iko wanaita hayo ni chefferie ya Barundi, lakini na wao wangeitwa chefferie ya Banyarwanda na wanaishi Mulenga, kungekuwa vita. Kwa hiyo tutatekeleza kwa haraka wimbo wetu wa kinaganaga na itakuwa vizuri sana. Wandugu watazamaji wa radio television Ngyoku International, kwa hiyo tuseme nini basi? Tunafika mwisho wa kipindi.
Basi tumefika mwisho wa kipindi chetu Bega kwa Bega, Tano kwa Tano, kipindi ambacho kinazungumzia siasa, na leo tulikuwa, je, Mnyarwanda na Mnyamulenge wako Kongo au vipi? Na tuna support maneno ya Rais Félix Tshisekedi kusema basi sisi watoto wa Fizi wachukue Wanyamulenge waende Murenge ili tupate amani. Kwa hiyo basi namba zetu kwa ndugu ambao walituita, msamahani, tulipenda kutekeleza bega kwa bega. Mheshimiwa Askofu Gapangwa Gérôme mahali alipo, tunakusalimu. Baki kwa ukweli, askofu, baki kwa ukweli na mbinguni utaenda, maana unahubiri Injili. Twashukuru sana. Basi wandugu watazamaji wa Radio Télévision Ngyoku, ndugu Hamisi, tunawasalimu na tunasema kesho kuna kipindi cha uchambuzi wa siasa. Karibu tena.